Unajua ni kwa nini umepoteza mimba ya kwanza, mimba ya pili hadi mimba ya tatu? Na pengine umeshaambiwa kama una changamoto ya PID. Sasa nataka nikuoneshe mambo ambayo yanapelekea mimba kuharibika mara kwa mara na ukiwa unapitia changamoto ya PID. Jambo la kwanza ni pale ambapo PID imeshakuwa kwa muda mrefu katika mfumo wa uzazi. Sasa hii inapelekea kizazi kuzoofika au kushindwa kufanya kazi kwa kiwango ambacho kinatakiwa, na hapa ukipata ujauzito unaweza kuharibika ndani ya mwezi mmoja, miezi 2 hadi miezi 3. Ndio maana wengi wanasema kwamba ukiona changamoto ya PID hauwezi kupata ujauzito, lakini ukweli ni kwamba ukiona changamoto ya PID kuna uwezekano wa kupata ujauzito, lakini ujauzito unaweza kutoka kabla ya miezi 3. Ndio maana tunashauri kwa mwanamke ambaye anapitia changamoto za PID, ni vizuri kwanza kutibia changamoto ya PID ili uweze kupata matokeo kwa kile ambacho unakitafuta.